Habari ya wakati huu, naitwa Shukrani Brasa Magoti, ni msambazaji wa bidhaa za BF Suma. Karibuni kwenye somo lingine ambalo tunaenda kumzungumzia msambazaji wa muda wote, full time. Sasa leo nitazungumzia kwa namna ya kumfafanua tu kwa kiasi huyu msambazaji ambaye ameamua kufanya kazi muda wote. Kama masomo yaliyopita tulimzungumzia msambazaji ambaye yeye amejisajili kwa ajili ya kununua tu bidhaa, lakini sio kwa ajili ya kufanya kazi. Tukaona kwamba msambazaji huyu ni yule tu ambaye akihitaji kufanikiwa anatakiwa kutoa taarifa zaidi kwa watu wengi ili wanunue kupitia kwake. Na tukasema ili afanikiwe ni yeye pia kutoa muda wa yeye kujifunza ili aweze kufanya hii kazi kwa ufanisi au kwa weledi zaidi. Lakini msambazaji mwingine tuliyemzungumzia ni yule anayefanya kazi muda wa ziada. Tukazungumza ili pia afanikiwe ni kuuelewa vizuri muda wake wa ziada ni upi. Lakini leo tutaenda kumzungumzia msambazaji huyu ambaye yeye anafanya kazi muda wote kwa maana ya full time. Sasa msambazaji anayefanya kazi full time, wapo wengi ambao wanafanya kazi muda wote na wamejitoa kufanya kazi muda wote. Nitaanza kuzungumzia madhaifu na baadaye, au kwa maana ya changamoto au upande mbaya, na baadaye nitazungumzia afanye nini ili afanikiwe. Labda kitu cha kwanza, msambazaji ambaye anafanya kazi muda wote, kuna vitu viwili nitatamani mvielewe. Nilifundisha kwenye darasa jana huko makao makuu BF Suma Tanzania kwamba kwenye masuala ya usambazaji au kwenye masuala ya kufanya kazi, kuna watu wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu ya budget na experience. Budget na experience nitafafanua kidogo. Kuna watu wako vizuri sana kwenye kuweka budget, kwenye kupanga, lakini hawana experience, hawana uzoefu, hawana taarifa za kutosha. Kwa mfano, unaweza ukakuta msambazaji huyu aliyeamua kufanya kazi muda wote, ameamka asubuhi, ameposti bidhaa zake sehemu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Akiulizwa tu hii shilingi ngapi, yeye anatoa budget, ambia ya hiyo labda 80,000. Mteja anamwambia oh, asante sana, asante sana, nitakutafuta. Bila kuwa na experience ya uzoefu wa kufanya vizuri, bila kuwa na experience ya feedback au background ya mteja, ni ngumu sana kumuuzia huyo mteja. Mteja yeyote anahitaji wewe uwe na taarifa zake yeye, taarifa za kutosha za namna ambavyo anapitia changamoto, ujue kwa nini anahitaji hiyo bidhaa. Kwa hiyo unaweza ukapanga tu budget, lakini huna experience, huna ufahamu, lakini umfahamu hata huyo mteja. Kwa hiyo nikawa nimegusia hilo swala. Kwa hiyo natamani sana sana huyu msambazaji ambaye anafanya kazi muda wote na wasambazaji wengine, kipaumbele cha kwanza kiwe ni kupata taarifa, kupata ufahamu wa kutosha juu ya kazi tunayoifanya, kwa sababu kazi tunayoifanya ni nzuri sana kama utaielewa, kama utakuwa na uzoefu nayo, kama utawatafuta watu ambao wamefanikiwa, kama utahudhuria masomo kama haya, itakusaidia sana, kwa sababu kama unataka mali utaipata shambani, lakini kwa BF Suma kama unataka mali utaipata darasani. Maana darasani ndipo utajifunza bidhaa zingine, itakuwa rahisi wewe kuziuza. Sasa msambazaji huyu wengi wanaferi Wengi wanashindwa kwa sababu hawajaweka shabaha, hawajaweka focus. Shabaha yao bado inalenga vitu vingi. Unakuta ameamua kweli kuwa msambazaji, kesho fursa nyingine inatokea anafanya, kesho kutwa anarudi, hivyo hivyo. Kwa hiyo watu wengi huwa wanahitaji kupata uhakika na watu wanaowahudumia. Narudia, watu wengi huwa wanahitaji wahudumiwe na watu wa uhakika. Kwa maana gani? Msambazaji huyu ambaye ameamua kufanya kazi muda wote, leo atahudhuria darasani, kesho ataposti bidhaa sana sana sana. Anaweza akaweka bidhaa vidoti vikawa vingi, kwa maana ya wale wanaoposti status, wale wanaoposti kwenye mitandao ya kijamii, wale wanaoambia ndugu zao, watawaambia. Yani akiwa kwenye mudi ya kuongea kuhusu biashara atawaambia kila mtu siku hiyo. Si kweli kwamba watu utakaowaambia muda huo huo watakuwa na pesa ya kununua, kwa sababu wewe ndio umewapa taarifa. Kwa hiyo ni wao sasa kufanyia taarifa zako kazi. Sasa wengi wanakuwa wanafanya hivyo, lakini muda huo huo kidogo, siku mbili tatu, anafanya jambo jingine. Kesho kutwa anafanya tena BF Suma, wiki nzima watu hawaoni kitu, anafanya mambo mengine. Anakuwa anapoteza mwelekeo na kurudi, poteza mwelekeo na kurudi. Sasa watu wengi wanahitaji kukuamini. Imani itakuja kwako kwa wao kuona una mwendelezo mzuri wa kile ulichowaambia au kile unachokifanya. Wasambazaji wengi wamekuwa wakipoteza wateja wanaowafahamu kabisa, watu wao wa karibu, kwa sababu wale watu wanamuona kama ana wengi. Leo anafanya BF Suma, kesho anaposti mikoba au viatu, kesho kutwa hivi, kesho kutwa hivi. Sasa bora angekuwa anaposti mkoba na viatu, au anaposti sijui jinsi, anaposti miwani, anaposti simu, yani bora angekuwa anaposti bidhaa nyingine akiwa amechanganya na bidhaa za BF Suma. Anaposti bidhaa zingine, BF Suma anaiacha kabisa hata mwezi mzima. Baadaye anakuambia, kiongozi, nimeanza tena, unajua nilikuwa bize bize. Wakati huo yuko bize kwa kuposti bidhaa nyingine, aposti bidhaa za BF Suma, alafu anakuambia hakuna wateja. Sasa wateja watapatikana wapi kama unachokifanya ni kitu kingine, unawachanganya watu? Kwa hiyo ni rahisi sana watu kutokukuamini kwa sababu watakuwa wanaona wewe unajaribu. Lakini kila siku wakiamka watakuta posti yako ya BF Suma, jioni watakuta posti ya BF Suma, asubuhi watakuta ya vidonda vya tumbo, mchana atakuta ya kisukari, na usiku jioni ile atakuta ya pressure. Ni kitu cha kuposti kwa muda, kwa maana ya wale wanaoposti. Leo umemwambia huyu mtu taarifa za wewe unafanya BF Suma, kesho utamwambia fursa nyingine ya kulima matikiti, kesho kutwa utamwambia fursa nyingine ya kuchukua mikoba. Sasa hawa watu unaowaambia kufanya hizo kazi zote, wao tu wanakuona wewe hauna mwelekeo. Sasa kukuona wewe hauna mwelekeo, hawatakuamini. Ni ngumu sana mtu kukuamini wewe ambaye anakuona bado una wenge, bado huna mwelekeo, unachokifanya wewe mwenyewe bado hujakiamini. Hilo ni jambo la kwanza, la watu kutokuwa na focus, kutokuwa na shabaha, kutokuwa na msisitizo wa kile anachokifanya. Na ukiweka ili mambo yaende vizuri ni kuweka msisitizo hapo, watu wakuelewe kwa wewe unachokifanya. Ifikie hatua mpaka watu wako I say wewe ni BF Suma, BF Suma ya BF Suma imepata, yani upele umepata mkunaji. Ikifikia hivyo, kila mtu ni rahisi sasa kukutangaza kwa sababu ana uhakika na wewe, kwa sababu ana uhakika na wewe. Kwa hiyo kwa msambazaji ambaye ameamua kufanya kazi kwa muda wote, hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia, kwamba hakikisha huwapotezi watu, hakikisha watu wanaona mwendelezo wa kile anachokifanya, hakikisha watu wanakuelewa yani hawakuoni geugeu. Hakikisha watu wakitembelea kwako, watu wakizungumza na wewe, Wape taarifa za BF Suma. Kwa msambazaji huyu ambaye pia tunaendelea, aliyeamua kufanya kazi muda wote, kitu kingine anachotakiwa kukifanya ni yani kwa wewe ambaye ni msambazaji, kitu kingine ambacho anatakiwa kukifanya ni kujua kazi unayoifanya. Ukijua kazi unayoifanya utaweza kukabiliana na changamoto. Watu wengi sana wanapata changamoto ndogo tu, changamoto ile inamyumbisha kabisa. Hiyo changamoto ya kazi, ya biashara, kwa maana ya BF Suma, au changamoto kutoka kwa wateja, kwa sababu kuna muda wateja wanaweza kila mteja anakuwa na mudi yake, sawa. Kila mteja anakuja jinsi alivyo yeye. Sasa mteja tu anaweza akakutoa kwenye mudi ya kumhudumia vizuri mteja mwingine. Sasa kuna somo ambalo tutajifunza, nitalifundisha hapa siku zijazo, linaitwa Control Your Mood. Control Your Mood ni somo ambalo nitalifundisha ili ujue namna ya kuhudumia wateja, namna ya kuhandle downline wako. Kwa maana gani? Unaweza ukachafuliwa na mtu mmoja, ule mchafuko hautakiwi kumwathiri mtu ambaye haumuhusu. Huyu aliyekuchafua akikuchafua, mchafuko uishie hapo hapo, mvurugo uishie hapo hapo. Usiseme nimevurugwa sana jamani, naomba mniache kwanza, nimevurugwa sana, siko vizuri. Hapana, kuvurugwa kwa mtu mmoja, relax. Yule mtu akiondoka aondoke na matatizo yake, wewe endelea na kazi na watu wengine. La sivyo maisha yako yataharibiwa kwa wewe kuchokozwa na kuchokozeka kila siku, kwa sababu kuna watu wengine wanaweza kuja tu akuchokoze akutoe kwenye mudi, basi yeye atafurahia, ataenda, na wewe unabaki umenuna, umenuna, uliyemnunia anaendelea na maisha mengine na watu wengine. Kwa hiyo jitahidi sana, tutajifunza hilo somo la kucontrol mood. Lakini kwa msambazaji aliyeamua kufanya kazi muda wote, hata wasambazaji wengine, utakiwi kuzikubali changamoto, unatakiwa kukabiliana na changamoto. Lakini kitu kingine ambacho wasambazaji wengi wanashindwa ni namna ya kulea. Kwenye hii kazi tunayoifanya, sio, haijajiweka sana kwa maana ya biashara, ni huduma. Sasa huduma hii inahitaji malezi, namna ambavyo utaweza kuwalea wagonjwa au wateja wako kwa kuwafuatilia, unatengeneza urafiki. Lakini pia namna ambavyo utaweza kuwalea downliners wako, watu wako wa chini, watu unaowaongoza. Inashangaza sana, wewe umesajiliwa kama msambazaji wa muda wote, kila siku upo mwenyewe, huna mtu ambaye unafanya naye kazi. Lakini kuna watu wengine unaona yuko na watu 10, watu 20, akiondoka anaondoka na watu wake, wakienda wapi wanakuwa wote, kwenye kazi wanakuwa wote, darasani wanakuwa wote, na wewe unakuwa peke yako. Sasa hiyo ni changamoto ambayo unatakiwa kuifanyia kazi, changamoto ya kuweza kuwalea wateja, kwa sababu mteja ni mfalme. Huduma utakayompa ndio itakayomlea, ndio itakayomleta tena. Sasa unapoongea na mtu hakikisha unatengeneza mazingira ya siku inayofuata. Unapoongea na downliner hakikisha unatengeneza mazingira ya muda unaofuata. Hakikisha unatengeneza ukaribu. Ukaribu utakufanya kujua kwamba huyu mteja wangu nimezungumza naye, dozi yake ina gharimu 100,000, lakini pesa aliyonayo kweli ni 90,000. Kwa ukaribu wenu ni rahisi wewe kumwongezea 10,000 ili achukue, kwa kuwa utakuwa umemtengeneza, kumlazimisha umwamini, na yeye anaweza akatunza thamani ya ile imani yako kwake. Kwa hiyo akiitunza ni rahisi kusema bwana yule bwana alinisaidia sana, nilikuwa nimepungukiwa pesa siku hiyo, lakini aliniongezea. Kwa hiyo inakufanya wewe kuwa karibu zaidi na wateja. Tengeneza mazingira ya kuwa karibu zaidi na downliner. Mtu akikupigia simu upatikane, mzungumze kama watu wa karibu, sio unazungumza kama mtu ambaye unatamani tu aongee haraka haraka umalize. Hapana, weka muda na watu wako, jifunze kuwalea, wagroom, wavute pamoja, wafanye wafahamiane.
Kama ni downliners, wafanye wafahamiane, huyu amfahamu huyu, kwa sababu kuna watu wana downliner wengi hawawaelewi. Lakini mimi najitahidi ili nifahamu downliners wangu wote, kwa sababu hao ni timu yangu, hao ndio ninaofanya nao kazi. Kwa hiyo wewe pia umeanza, jitahidi uwafahamu watu wako. Kuna watu wanakaa mwezi mzima bila kuongea hata na downliner wake, bila kuongea na yule mtu aliyemshirikisha biashara. Wewe umenishirikisha mimi BF Suma, mwezi mzima hakuna story ya mimi na wewe kuhusu BF Suma. Je, nitaipenda hii BF Suma? Je, nitaifanya hii BF Suma kwa moyo? Wakati wewe nakuona tu unafanya, mimi ulinishirikisha ukanisajili, unaniacha hapo. Lakini kazi ya sponsor, kuna kitu kinaitwa sponsor. Unapomleta mtu wanauliza sponsor nani, unasema ni mimi. Sponsor ni mdhamini. Mdhamini ndio mlezi wa aliyeletwa. Sasa watu wangapi wamewaleta BF Suma? Inapita wiki nzima, mwezi, miezi miwili hujazungumza nao. Je, watafanya hii kazi? Kwa hiyo malezi ni kitu cha msingi sana. Ukiweza kulea vizuri, watu wakaelewa vizuri, itakuwa rahisi sana wewe kusonga mbele na wao kusonga mbele, kwa sababu mtakuwa kitu kimoja. Lakini kama yeye atakuwa mafuta, wewe ukawa maji, hamwezi kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo malezi ni kitu kingine kabisa ambacho kitakufanya wewe kufaulu, kitawafanya downliners wako kufaulu. Hicho ni kitu cha msingi sana kwenye hii kazi. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye malezi. Kitu kingine ambacho ningependa tufahamu ni namna ya kusaidia kutatua changamoto za watu wako, kutatua changamoto za wateja. Kwa mfano, mteja amekupigia anakwambia, mimi kwa kweli tangu nimetumia hii bidhaa yenu naona yani ndio naona nazidiwa. Kwa hiyo msaidie kujua anazidiwaje. Pengine ana tatizo jingine, anapotumia hii akili yake inampeleka kwamba bidhaa anayotumia ndio inamletea hilo tatizo. Kwa hiyo tujitahidi kutatua changamoto kwa downliners, lakini pia kwa wateja. Kwa mfano downliner anakwambia mimi unajua yani naumwa sana, bado naumwa sana, kwa hiyo ni ngumu sana kufanya hii kazi. Kwa hiyo naomba unielewe tu, sasa hivi sitaweza kufanya hii kazi, nisaidie niendelee kufanya kazi. Sasa ukichukulia kawaida kwamba anaumwa umwache, hutaweza kumsaidia. Kwa hiyo jambo jingine ambalo ni la msingi sana ni wewe kuwasaidia watu kutatua changamoto. Unapokuwa huku, nimesema kwenye nani iliyopita, unakuwa mlezi. Jifunze kulea watu, jifunze kuwasaidia kutatua changamoto zao wenyewe, lakini zile zinazowashinda zitatue wewe mwenyewe. Lakini kuna changamoto zingine ambazo hutakiwi kuzikubali wewe kama kiongozi, hutakiwi kuzikubali. Unatakiwa kuonyesha pale pale kwamba hii sio changamoto. Ukikubali changamoto kama hii itakutoa kwenye njia. Na sasa hii nayo naiona kama changamoto bwana. Hii iko hivi. Kumbe iko hivyo. Kwa hiyo jitahidi kuwa na muda wa kutosha wa kutatua changamoto. Lakini kitu kingine ambacho ni cha msingi kwenye hii kazi ni kuwa na huruma. Kuwa na huruma na watu. Kwa mfano, unajua kabisa huko BF Suma una suluhisho la changamoto mbalimbali za afya. Kuna ndugu zako wanaumwa, wanapoteza gharama kubwa kwenye matibabu mengine na hawapati matokeo yoyote. Wahurumie, wape taarifa hizi. Si kweli kwamba wewe ambaye uko BF Suma huna hata ndugu anayeumwa pressure, huna hata ndugu anayeumwa kisukari, huna hata ndugu anayeumwa vidonda vya tumbo. Tuwafikishie wale watu taarifa, na taarifa tunazotakiwa kuwafikishia ni taarifa sahihi. Mtu aone tatizo lake linatatukaje. Sasa ili aone, ni lazima na wewe ujifunze, upate maarifa, upate ufahamu. Na unapoenda kuzungumza, naomba nikazie sana hapa, unapoenda kuzungumza na ndugu, rafiki, jamaa kwa ajili ya jambo la kibiashara, usiende kuzungumza kama ndugu, ongea kibiashara.
Zungumza kikazi. Ukizungumza kikazi ataona da, aisee, kumbe siku hizi aisee umeshakuwa vizuri sana, yaani umeshajua biashara yako na imaster vizuri, yeye mwenyewe atakubali. Lakini ukizungumza na mtu ambaye mnafahamiana, unamshirikisha. Kuna wengi sana wanashindwa wengi wanashindwa kusajili ndugu zao, wengi wanashindwa kusajili marafiki zao. Yeye anafanya biashara lakini hata rafiki yake anashindwa kumfanya afanye kazi. Wengi anapozungumza naye swala la kazi, anazungumza naye kirafiki. Hilo ni kosa kubwa sana. Unapoongea na ndugu yako anaumwa, unaongea naye kindugu, ongea kikazi. Ongea kikazi. Nitawapa mfano mdogo ambao nitaomba muelewe. Kwa mfano, mimi na marafiki zangu wengi sana wanaofanya kazi kwenye makampuni ya simu, wanawake na wanaume. Ninapokuwa tunazungumza mazungumzo ya kawaida, tunazungumza tu magoti vipi, safi. Lakini anapokuwa kwenye kazi, hata kama wewe ni ndugu yake umempigia umekuta ni yeye, atakwambia Vodacom huduma kwa wateja, karibu nikuhudumie. Hapo hiyo ni sauti ya kikazi. Sauti ya kikazi nyingine ni hawa wapiga debe au makondakta. Ni watu ambao unaweza ukakuta anapopiga story kabla gari halijataka kuondoka anaongea kawaida, lakini anapoongea kikazi atakwambia Buguruni Tabata Kariakoo shilingi 1000, Buguruni 1000, Buguruni Kariakoo twende. Akiongea hivyo unajua kabisa huyu anaita watu tuingie kwenye gari. Kwa hiyo hawezi kuita hivyo kawaida kwamba mnafahamiana, sauti itabaki ile ile, sauti ya kikazi. Kwa hiyo unapozungumza jitahidi uvae uhusika. Usipovaa uhusika hautampata mtu yoyote. Kwa mfano mimi nawashirikisha ndugu zangu, mtu anasema da, yani unajua sikutegemea kama sasa hivi una uwezo mkubwa hivi wa kupambanua mambo. Yani umenichambulia vizuri, nimejua hili tatizo langu vizuri. Barikiwe sana. Elimu hii yani kumbe shule aisee huko ulikosoma pako vizuri sana. Itabidi na mimi nimevutiwa sana na uwezo wako sasa hivi. Sio uwezo, ni seriousness ya kazi. Kwa hiyo unapokuwa kazini, jitahidi kwenye kuhurumia watu, wahurumie. Unapozungumza nao, unazungumza na mtu ambaye ni ndugu, unazungumza ambaye ni mteja, zungumza kikazi. Wahurumie, wape taarifa nzuri kuhusu kupona kwao. Lakini wahurumie rafiki zako, wahurumie watoto wa ndugu zako, wahurumie watoto wa jirani zako ambao wamemaliza vyuo, watu waliofukuzwa kazi, wahurumie. Huku unaweza kuuza sabuni moja ukapata faida 5400. Je, yule ambaye anakaa nyumbani siku nzima akiuza sabuni 10 kwa siku ataingiza 54,000. Je, ni pesa ndogo kwa siku? Kwa hiyo tuwahurumie watu, tuwape taarifa za hii kazi, kwa sababu hii kazi haibagui mtu. Ni vizuri sana tukatoa taarifa ambazo zitawafanya watu wengi kuweza kufanya hii kazi. Na tunapokuwa kikazi, tuzungumze kikazi. Mimi mwenyewe nina marafiki BF Suma, nina mashemeji, nina mke, nina mtoto. Ninapokuwa kwenye jambo la kikazi, sitaki utani kabisa. Tutazungumza kikazi na mambo yataenda. Sipozungumza kikazi utaelewa, kwa sababu tutakuwa bado tuko kwenye chaneli ya undugu, tutakuwa kwenye chaneli ya urafiki, tutakuwa kwenye chaneli ya ushikaji, ya ushosti, sijui ya nini. Tukiwa kwenye chaneli hizo, biashara haitaenda. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye kazi, tunapokuwa kwenye biashara, zungumza kikazi. Hiyo itakusaidia sana kwenye namna ya kuwasaidia watu wengi, kujisaidia wewe pia kupiga hatua kusonga mbele. Kitu kingine kwa msambazaji aliyeamua kufanya kazi muda wote ni kuamua kuwa na ratiba ya idadi ya watu. Kwa mfano, mimi kwa siku naweza nikahudumia watu kuanzia 100 mpaka 200, au ni watu kwa maana ya simu tu. Lakini kuna message, mimi na group nyingi nafundisha, lakini pia nafanya vipindi kwenye radio na TV. Kwa hiyo kwa siku naweza nikawa najibu message 100,000.
Meseji 150,000 hivi, 200,000 unajibu. Kwa hiyo unakuta usiku mzima na utumia pia kujibu tu message. Ndio maana mimi kwa siku na muda wa lisali moja tu kulala au masaa mawili yakizidi. Kwa hiyo muda mwingi natumia kujibu jumbe za watu walizonitumia siku nzima, kwa sababu siku nzima mara nyingi unakuta napokea tu simu, lakini message inakuwa ni mara chache sana kujibu. Kwa hiyo tenga muda wa kuzungumza na watu. Tumia muda wako mwingi kuzungumza na watu. Tumia muda wako mwingi sana kutafuta wateja. Hiyo itakusaidia sana kwenye kazi hii. Hii kazi ni kazi ambayo huwa tunaassume kwamba umefungua duka. Hakikisha kila siku duka linafunguliwa. Duka kufunguliwa ni wewe kuwashirikisha watu bidhaa ulizonazo. Bidhaa mpya washirikishe. Ulimshirikisha sabuni, kesho mwambie kuna dawa ya meno, kesho kutwa mwambie kuna mashine ya maji, kesho kutwa mwambie kuna Pure and Broken. Hivyo mwambie ili ajue kwamba duka lako kumbe lina bidhaa nyingi. Bidhaa ni vile ambavyo kuna watu wanaona status. Kila siku wakiwa wanaona sabuni watajua wewe una sabuni peke yake. Tuma bidhaa zote. Fafanua vizuri unapokuwa unazungumzia au unapotuma bidhaa zako. Usiposti tu picha ukaiacha bila maneno. Posti picha ifafanue, mtu apate picha, apate na maneno ya ile picha. Unapoposti mtandaoni usirahisishe tu dawa ya kutibu vidonda vya tumbo, kwani hospitali hazijui? Weka maneno ambayo yatatoa tofauti ya kile unachokifanya wewe na kile wanachofanya wengine. Kwa hiyo leo nitakomea hapo. Somo hili litaendelea, nitakuwa nafafanua kadri siku zitakavyokuwa zinaenda. Leo kipindi hiki tumemzungumzia zaidi msambazaji wa muda wote, msambazaji wa anayefanya kazi kwa muda wa ziada na yule ananunua bidhaa. Kwa hiyo masomo haya ya kusaidia kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Jitahidi kwa siku angalau uongee na wateja watano tu. Jitahidi kwa siku angalau ushirikishe watu fursa, watu watano tu. Jitahidi kwa siku utafute wateja wapya watano tu. Jitahidi kwa siku uongee na downrunners wako hata watano tu, watakuwa ni watu 20. Kwa mwezi mzima wa siku 30, ukizidisha hapo ni watu 600. Jamani, naomba tufanye hii kazi tukiwa serious, tufanye hii kazi vizuri. Ukiweka 20 kwa siku, watu 20 kwa siku, siku 10 ni watu 200. Watu 20, siku 20 ni watu 400. Siku 30 ni watu 600. Kwa hiyo hiyo itakupa wewe nguvu ya kufanya kazi, kwa sababu watu wengi anaweza akaamka asubuhi mpaka jioni hana cha kufanya. Unaweza kumuuliza unaenda wapi? Naenda sehemu fulani, naenda kupoteza muda kidogo. Yaani mtu anaenjoy kukuambia kwamba anaenda kupoteza muda. Yaani unaweza ukamhurumia, lakini pia ukamuombea kwa Mungu amsamehe, maana ndio hivyo kwamba tunatakiwa kufanya kazi kwa siku 6 angalau tupate na siku ya kupumzika. Kwa hiyo naomba na wasihi sana, kila siku hakikisha unakuwa na watu wengi. Mimi nazungumza na watu wengi sana sana, na namshukuru Mungu kwa hilo. Naomba na wewe iwe ni ya kwako pia. Asante na kutakia siku njema.